Naomba nizungumzie swala la Msigwa. Msigwa amekuwa CHADEMA, ameokotwa Iringa akiwa anauza mitumba. Msigwa huyu leo, Msigwa ametoka CHADEMA amekwenda CCM. Leo Msigwa huyo huyo wanamtumia kama chanzo cha kuitukana CHADEMA, kwa maana ya kwamba wakajua Watanzania wameshasahau kwamba Msigwa ndo anaweza kurudisha CCM katika hali ya usawa kupitia kwa matusi ya viongozi wetu wa chama taifa. Na sisi hatuko tayari, tutapambana na Msigwa mpaka dakika zetu za mwisho. Msigwa huyo huyo anasimama anasema baraza la wanawake ambao ni katibu wetu wa BAWACHA Mheshimiwa Ruge, Catherine Ruge, anasema aliiba vitenge. Nadhani wote mna smartphone, mliona jana alizungumza. Msigwa anahitaji nimwambie hili ni baraza la wanawake, CHADEMA imempa heshima akiwa anauza mitumba Iringa. Hajulikani anakokwenda wala anakotoka. Amekula, amenenepa, amefurahi, amependeza. Leo kazi yake hana kazi nyingine, kazi yake ni kutukana viongozi wetu wa chama taifa. Na sisi hatutakubali, na sisi lazima tufie chama chetu ili tuweze kumjibu Msigwa, na Msigwa tutamjibu kadiri ya Mungu anavyoweza kutupa uhai. Hatutaogopa. Leo anasema katibu mkuu wetu wa CHADEMA aliiba vitenge. Sasa Msigwa kama sio mwanamke ni nini? Kiongozi anayetafuta serikali harudi kuanzia kutafuta ubwabwa huku jikoni, anatakiwa akae mezani atulie, wampe nafasi. Kama anatafuta, anajua serikali ya CCM ndio itampa nafasi ili kuwa mbunge ama kuwa rais. Hana protokoli za kuweza kukiongoza Chama cha Mapinduzi. Wanamtumia Upendo Peneza. Upendo Peneza tumembeba sisi jimbo la Busonda, akimbeba marehemu Alifusi Mawazo. Mawazo ameuawa kwenye mikono ya Watanzania wote. Leo Upendo Peneza alikuwa hajui anaenda wapi wala anatoka wapi. Chama kikambeba kikampa ubunge akiwa binti mdogo kabisa. Tukajua tumepata mbunge mwanamke ambaye bado ndoto zake ni kubwa, ataweza kuipambania Watanzania wote, wana wa mkoa wa Geita mzima. Upendo Peneza alishindwa, akaamua kumwaga manyanga, akaunga juhudi. Leo Msigwa anatumika kuzunguka kanda ya ziwa Victoria, kwa maana ya kwamba anajua akija kwenu watu wa Nyarugusu atakuja kuambia kwamba Mbowe yeye yani huwezi kupigwa kwenye kura za maoni halafu hasira zako akazipeleka kwenye chama. Ukishapigwa kwenye kura za maoni, baki nyumbani ujipange upya, kesho utarudi tena. Haya yote yamemshinda. Leo anaongea vitu ambavyo havina maana kwenye taifa hili, na sisi tumesema Msigwa tutamjibu kadiri ya Mwenyezi Mungu anapotupa uwezo.
Hizi hapa tuna planti, tuna dhahabu. Vijiji vyetu vinavyounda kata ya Nyarugusu vyote vitano, tukae tuone tunatatuaje changamoto zinazokabili wananchi. Lakini kwa sababu aina ya watu ambao wanatuongoza kwenye vijiji vyetu walipatikana kwenye uchafuzi wa mwaka 2019, hatuna sababu ya kulalamika, ila tuna sababu ya kuchukua hatua kwenda kwa mabadiliko mwaka huu 2024. Ninawakumbusha wananchi wa kata Nyarugusu, zoezi hili tunaloliendea hapo mbele la uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji, waweza ukaliona kwamba sio zoezi muhimu, lakini ndio linalogusa maisha yako moja kwa moja. Leo hii wenye viti wa vijiji vitano vya kata ya Nyarugusu, hao ndio wajumbe wanaokaa kwenye kamati ya maendeleo ya kata, ambayo diwani wa kata hii ndio mwenyekiti wao. Kwa maana hiyo, kama diwani akiwa na wenyeviti wabovu na yeye mwenyewe mbovu, hakuna kitakachofanikiwa kwenye kata yenu ya Nyarugusu. Lakini mkiamua leo kufanya mabadiliko, na naamini mko tayari, jiandikisheni, nendeni mkafanye mabadiliko kwenye uchaguzi huu unaokuja mbele yenu. Nendeni mkajiandikishe vijana. Sikilizeni, kuna tabia inayoendelea, tunateseka miaka nenda rudi, hasa wakazi wa Geita. Alafu inapofika kwenye uchaguzi wanakuja wanatudanganya na vipesa vidogo vidogo na vizawadi vidogo vidogo, tunauza utu wenu. Vijana, kina baba, kina mama, ni muda wa kujitafakari, ni muda wa kuchukua hatua. Msiangalie tamaa na fedha kidogo ya siku moja, angalieni mateso mliyopata kwa miaka 5. Haiwezekani Nyarugusu yenye dhahabu ikawa hivi tunavyoitazama. Nyarugusu yenye dhahabu, miundombinu ndio hii ambayo tunapita ya ajabu ajabu. Nyarugusu yenye dhahabu, kina mama wa Nyarugusu ndivyo hivi tunavyowatazama. Haiwezekani, lakini inawezekana tukafanya mabadiliko.
Kama tukiamua kubadilisha aina ya watu tuliowapa dhamana ya kutuongoza kuanzia kwenye ngazi ya kitongoji. Ni matumaini yangu watu wa Nyarugusu wataenda kufanya mabadiliko, wataenda kufanya uandikishaji kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 na vitongoji 22 mtaenda kutukabidhi CHADEMA tuwaonyeshe namna gani tunaweza kuwaongoza. Geita ni moja ya kambi zao na wanatuchukulia sisi ni watu wa aina fulani hivi. Lakini nataka niwaambieni wananchi wa kata ya Nyarugusu na Geita kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi hawana fikra mpya ya kuleta mabadiliko. Ukitaka kulijua hilo, fuatilia.